Nawapenda. Kuna mmoja hapa anasema ili kukabiliana na nzige, anasema ni John 254 Isaac, ni Farao aachilie wana wa Israeli waende. Farao sasa ni nani? Evelyn Ndunge unasema tunahitaji tu kutubu na kumlilia Mungu kiujumla kama taifa, sababu this is not, this is a plague. The only K Feki anasema Waziri Kiunjuri alisema Kenya inahitaji milioni 400 ndio apigane na nzige, lakini akafutwa. CS Munya akasema anahitaji milioni 30. UN wanasema tunahitaji milioni 300. Ningeomba serikali wapewe hizo pesa za UN watumie 30 million zingine wapeane Somalia. Haya, mwingine Maisiba anasema tuwaite Waluya kwa wingi. Mwingine Abdalla Sula anasema tuzidishe dua kwa wingi. Matthew Kips anasema tutawaangamiza kwa kuwakula. Favor Jackie anasema hivi ni vita vya ki spiritual ni nini kwa Kiswahili? Kiroho. Unaona sasa watu wananishinda Kiswahili. Anasema ni vita vya kiroho. Wale wa mababu zetu au baba zetu ambao wako ile na ile nguvu ya maombi wanastahili kuombea hii nchi yetu, hizi mashetani zote ziondolewe hapa nchini Kenya. Nitakuwa nikisoma jumbe zaidi zile ambazo unazituma muda usio kwa mrefu. Tuko naye mgeni hapa studioni akitueleza kuhusu nzige ambao wamevamia Afrika. Wamekuwa mataifa matatu barani Afrika kufikia sasa: Ethiopia, Somalia, Kenya pekee, ama wameshuhudiwa kwengine?
Yeah, ziko Eritrea. Yes, and part of Djibouti. Yeah, basically the Horn of Africa.
Na tunapoangalia sasa wanapokuja, niulize swali kiraia kabisa, wanakuja kufanya nini?
Lakini kwanza nafikiri wacha nifafanue maneno mengine haya. Kwanza zingine zimewekwa na wenye wanaona hii kipindi. Hii ni kitu yenye imetokea na inatokeanga.
Si ati ni mashetani.
Exactly. So singependa ati tutoke hapa kusema ati okay, kuomba tuombe, lakini hii kitu imetokea, inatokeanga na iko na control mechanisms na inaweza wekwa na iwe controlled.
Unajua wengi wamesema imenukuliwa kwenye Biblia kwamba
Na hivyo ndio government, serikali wanafanya saa hii na hivyo ndio sasa washirika wa serikali wanaosaidiana nao kama FAO na wanafanya hiyo control. Actually ile kitu tunaona saa hii hata it's when we talk of the one which was seen 75 years ago, it reached the level which was it's called a plague. So this we have a really intensive outbreak, but we're still not talking plague actually as FAO. We've still not declared this as a plague.
Oh.
And mjue tu this time imekuja pande hii, but in the 80s this was actually in the areas of Morocco, the northern countries there. This is happening most of the times.
No, kitu kinashuhudiwa kila wakati.
Yes.
Kwa hivyo sasa wanapokuja
So it is just to, ile kitu unahitaji tu ni weather condition nzuri ya hii kitu, and especially in the empty quarter in Arabian Peninsula, then you have the outbreak. Ile kitu tunahitaji tu ni kuweka mikakati vizuri za kuanza kucontrol hizi vitu, kujua zinatokea na zikitokea tunazihit. Yes.
Kwa hivyo sasa wamekuja, wakija wanakuja kufanya nini au ni athari gani ambazo zinaweza kushuhudiwa?
Okay, wakija vitu viwili inatakikana ujue. La kwanza ni nzige ni cold blooded. So zitafuatana na weather zipate ku change ndio zi survive. Na ile kitu watafanya ni kutokea asubuhi, these things, especially the adults, once zimepigwa na jua kidogo zipate kama zimekuwa warm, they get light and then they fly. Na zikitokea kufly they will go na direction, zitafuata ile direction ya upepo. So upepo zitawapeleka, they find it easy. So and, na hii ni survival tactic because zinaweza enda mbali sana kutafuta chakula. Juu also ni desert, so lazima wa hop from one place to the other na distances ni karefu. So hii ni survival tactics. Lakini sasa zikiingia kwa upepo zitaenda tu land. So hawatajua ati leo tumetoka tunaenda Meru.
Hawajui wameenda kaunti gani wao.
No. Zitatoka tu ziende ziland. Zikiland hapo, ile kitu watajua tu wakipata vegetation hapo, hizi vitu zita clear that vegetation. So zinakuja kula. That is the thing.
So ile kitu inawaleta hapo ni chakula, wanaitafuta chakula tu vile any other mdudu, mnyama zitatafuta chakula.
Na ukitaja hilo linatia wasiwasi kwa sababu ni sasa hivi watu wanatarajia kwamba watavuna na kadhalika, na maeneo ambayo yameshuhudia nzige hawa ni maeneo ambayo yanategemewa kwa lishe humo nchini. Je, tunaona kwamba ni hali ya hatari ambayo tunashuhudia sasa hivi? Kuna haja ya kuwa na wasiwasi?
Okay, ile kitu tujue kwanza ni actually hizi vitu zimekuja wakati most of the areas zenye tunaona saa hii kama ni mahindi ilikuwa ishafika stage ingine hizo za harvesting. So the biggest damage itakuwa kwa vegetation part of it, the green part of it. Lakini sio kwa sasa tuseme kwa grain part of it and things like that. So tutakuwa na uharibifu, yes, lakini kwa some I mean some crops kwa stages zingine haitaingilia sasa, inaanza kukula tena sasa tuseme grains zenye tunahitaji. Lakini sasa ile kitu itasuffer kabisa itakuwa ni livestock, because that is depends on vegetation, that depends on grass, that depends on the feeds. Na hii locust pia wanakula hii, the same feeds and the grass.
Kwa hivyo imefikia kiwango ambacho tunasema ni hali ya hatari humu nchini.
Ile kitu iko ni kwamba hii kitu ikifika mahali itakula na itafyeka vizuri na ifyeke kabisa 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 iende. Yes, the only thing is the spread is also varied na spotted. Yeah, so that's why tunataka ile mikakati yenye iko saa hii ni ikuwe very intensive ndio isienee sana kupita penye iko saa hii. Alafu unaanza sasa ku reduce na kuzi confine.
Bado nitauliza
Ile kitu ingine kabla hujamaliza ni kwamba according to FAO sasa wanaiona sasa kama wind currents ya saa hii zimeanza, upepo imeanza kwenda north. So we are hoping that after some time kama tuko na adults ama the hoppers zenye zitakuwa adults, most of it labda itaanza tena kwenda kurudi north, and so we expect even some of the swarms to go back to southern Ethiopia na in those type of areas. But you see, ile kitu iko ni hata zikirudi hapo, it's like umechukua pest hapa na umepeleka pande hii. So hiyo sio nia yetu. Nia ni kwamba we need to control this pest. Juu hata zikienda South Sudan bado itaharibu huko, na we are interconnected hapa, so uharibifu South Sudan bado inatu affect.
So kuna uwezekano.
Yes.
Kwa hivyo lakini sasa kupitia ile surveillance mnafanya na kadhalika, hatuwezi kubashiri labda wataweza kuondoka lini, hatuwezi kujua.
Yes. No, sio hivyo, lakini kuna kitu yenye tunaweza kujua na tunajua. Ile kitu yenye tunaweza kujua ni kwamba hizi vitu vile zilikuja na zikaland kwa sehemu tofauti tofauti, zingine zimeweka eggs.
Mayai, naam. Na sasa ndio mnakabiliana nayo.
Exactly. Na hizi sasa inahitaji very intensive surveillance ndio tuone ni wapi. Changamoto uko naye kwa Northeastern is that hizi sehemu ni kubwa mno, they are vast, na zingine ni msituni. Sasa zingine zimeenda na zinafanya hii kwa kichaka. Hivyo ndio sababu kuna mandege zinatumiwa kwa surveillance, both helicopter and equipped surveillance aircraft zenye zinaweza ona hizi na kupeana information. Ndio sasa ground teams that can spray na aerial teams also that can spray can go move into action. So that is needed, and I think mkakati iko saa hii kati ya FAO na ministry ya kufanya hii na kuensure that hizi masehemu zimekuwa hit kabisa na tutoe hizo mayai venye ziko saa hii, na ikikuwa tu nymphal stage, then we have to also target them na tena to control at that stage. So you see, it is also something funny. Hii kitu lazima ucontrol kwa kila stage na utumie mbinu tofauti tofauti kwa zicontrol. Ile kitu yenye iko saa hii why ile kitu inatumika saa hii ni aerial spray, ni kwamba umepata nyoka kwa boma lako. La kwanza unafanya ni kutoa hii nyoka, kuua kwanza. Wacha tuanze maneno ingine baadaye. Tutoe hii nyoka kwanza. So the adults zenye zina cause uharibifu tayari, hizi ndio first target kuwa hit, so that these swarms Zisitoke hapa tena ziende sehemu zingine na kuleta maneno madhara zingine, kwa sehemu zingine. Hii ndio tunafanya saa hii.
Na mtazamaji, tutakuwa tukirudi muda usio mrefu na mengi zaidi, tupate vidokezo vya taarifa za saa 1, kisha tutarudi na mjadala kwa kina. Usiende mbali.